Hivyo wananchi wote wa eneo hili la Bukimwi tunawahamasisha sana, twendeni tukashiriki uchaguzi, lakini pia twendeni tukashiriki zoezi la uandikishaji kwa wananchi wote kwa pamoja. Tujitokeze kwa wingi kwa hizi siku zilizobaki. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ukerewe alitoa maelekezo kwa wananchi wakati wa uzinduzi, akasema kwamba wananchi twendeni tukajiandikishe. Zoezi hili ikumbuke limeanza kuanzia tarehe 11 na linakwenda kutamatika tarehe 20. Kwa hiyo tuna siku chache kuanzia leo. Kwa hiyo wananchi wa eneo hili la Bukimwi, tuna viongozi wetu wapo katika vitongoji vyetu ambao ni waandikishaji walioteuliwa na serikali kwa ajili ya kuja kutuandikisha sisi wananchi. Kwa hiyo ndugu wananchi wa eneo la Bukimwi, nimekuja mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kuwaombeni sana, twendeni tukashiriki zoezi la uandikishaji. Lakini wale ambao tunaoamini kwamba tulishapata vitambulisho vile vya mpiga kura, vitambulisho vile vya mpiga kura vilivyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC, vile vinatusaidia kushiriki uchaguzi utakaofanyika mwaka 2025 kwa kumchagua diwani, kwa kumchagua mbunge, kwa kumchagua rais. Kwa hiyo ndugu wananchi, vitambulisho vya INEC vilivyotolewa na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi havitatumika katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ndugu wananchi wa eneo hili la Bukimwi, ninawaombeni sana, twendeni tukashiriki katika zoezi hili la kuandikisha na tuweze kupata fursa ya kuweza kushiriki uchaguzi mara itakapofika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Sifa za mtu ambaye anayetakiwa kuandikishwa ni lazima uwe raia wa Tanzania, lazima uwe umetimiza umri wa miaka 18, lakini pia uwe mwenyeji na mkazi wa kitongoji husika, lakini pia awe ni mtu mwenye akili timamu. Kwa hiyo ndugu wananchi wa eneo la Bukimwi, kwa unyenyekevu mkubwa sana ninawaombeni sana, twendeni tukashiriki katika zoezi letu hili adhimu ambalo linakwenda kufanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024.
Mitaani yetu na ni nyumbani kwetu, hivyo ni wajibu wetu kuchagua viongozi wetu.